Makubwa ambaye yalitushangaza kwa sababu vilipimwa vipimo vyote kikiwemo kipimo kinachoitwa UPT. Kama wapo madaktari na manesi watanihakikishia hilo. Kipimo kile kinauzwa katika kemisi mbalimbali. Kwa Tanzania unanunua shilingi 500 ya Kitanzania ama shilingi 1000 ya Kitanzania, labda sijui huku shilingi 50, mashallah. Kile unachukua unachana, alafu unapima ile haja ndogo, alafu kuangalia ujauzito upo ama hakuna. Tulipima zaidi ya mara 5, lakini ujauzito haujaonekana. Lakini hatua ya pili, mama sasa akawa analia, anasema sasa ni tatizo la aina gani? Inabidi aende katika hatua ya pili. Hatua ya pili ni hatua ambaye ya ultrasound. Ultrasound imepigwa vile vile zaidi ya mara 5, lakini hakikuonekana kitu cha aina yoyote. Mama anaposikia katika mitandao ya kijamii kuna watu wamezaa hiki, wamezaa hiki, sasa na yeye anakuwa ana wasiwasi, kumbe nilichokuwepo katika tumbo yangu ni nini? Hapati mshahara wa aina yoyote, na siku zinazidi kwenda na tumbo linazidi kukua. Tumswalieni Mtume. Ndugu zangu, ilisikitisha sana, mama akawa anabadilika, lakini hali ilikwenda mpaka kamwambia muachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali imekwenda mpaka imefikia sasa tumbo limeshakuwa kubwa, lakini ilikuwa siku ya Ijumaa mwezi 15. Wallahi mkutano huu utakuwa na kumbukumbu nzito sana. Leo ni tarehe 1, si ndivyo eh? Leo ni tarehe 1 eh? Mwezi wa kwanza. Lakini kumbukumbu iachwe hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilipofika yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa mwezi 15, mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya Ijumaa saa 5, mama alianza kupatwa na uchungu, akapelekwa hospitali, hana kadi la kliniki, lakini alipokelewa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala saa 5 kamili. Hali imebadilika, binti anakuja katika ulimwengu, amezaliwa katika ulimwengu, anakuja saa 5, majira ya saa 5 yaumul Jumaa. Tazama tukio hili, labda niwarudishe kidogo nyuma au niwasalimie kidogo, alafu ujue makusudio ya huyu mtoto mpaka kufikia hapa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takbir. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu. Tufuate maagizo Mtume ameyasema, tuwafundishe watoto maadili yalo mema, yasije kuwa majuto tukashindwa la kusema, tukaja pata mazito siku hiyo ya Kiyama. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu. Wangapi wanajua inashidi? Waliwahi kusikia? Shekhe, nakuomba kidogo. Yaani ni mtu mmoja tu.
Wangapi waliokusikia? Njoo, njoo.
Wengi wengi.
Wewe katika kumbukumbu yako ni mwaka gani uliwahi kusikia?
Ni muda mrefu sana.
Kama miaka mingapi?
Nafika hata miaka 5.
Miaka 5. Yeye kaipata miaka 5. Kaswida ina miaka 23 mpaka sasa. Kufikia leo 2000 na ngapi? Na 23. Kaswida imetoka 2005. Aliyeimba kaswida nenda kakaisha. Ndio mimi unaoniona hapa. Ukiangalia katika YouTube utaniona, ila kipindi kile bado sijakuwa na hizi nyeupe. Sina kabisa. Sasa fikiria miaka 23, 2005. Na huyu ndio binti yangu. Kipindi hicho hajulikani kabisa kama atakuja, na tukio lake linafanana na kaswida, kwa sababu kaswida hii nimeitengeneza mashairi yaumul Juma saa 5 mwezi mtukufu wa Ramadhani chungu 15 au mwezi 15, na yeye alivyozaliwa mwezi 15 yaumul Juma saa 5 asubuhi. Tumswalini Mtume Muhammad. Na nimeimba kaswida hii, yeye hajulikani kabisa kama atakuja kiumbe kama hiki. Ndugu zangu, tunarudi. Wallahi nimetaka nikukumbushe kwamba ujue tukio lake binti huyu. Mtoto huyu alizaliwa katika hospitali ya Temeke, Tanzania. Katika wale ambao walifika Tanzania hospitali ya Temeke, na alikuwa katika mazingira ya kawaida. Madaktari wakampima akasema huyu hana shaka na atakuwa katika mazingira ya kikawaida. Wallahi ilikwenda mpaka zimefikia, kwa sababu ilipofikia muda wa miezi 6 hali ikaanza kubadilika, akawa ni mazingira ya kikawaida. Ikaendelea, alipofika miaka 4 kasoro, siku moja tumekaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tazama matukio yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekaa na Ustadhi Abdul Hamid, tunakuwa tunafanya mshawara, tunashauriana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani namna ibada tunaziendeshaje, watu wanafanya mambo gani. Sasa hivi ulimwengu umebadilika. Mimi natoka nje, Ustadhi Abdul Hamid yupo hapa, ananita, ananambia Ustadhi Mshauri, na kuomba popote ulipo. Nafika pale anasema nimemuona mtoto wako umemfundisha vizuri sana, akiwa na umri wa miaka 4 kasoro amesoma dua hapa, ameingia msalani, amesema dua inasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wallahi umemfundisha dua nzuri ya kuingilia chooni. Nikamwambia mimi sijamfundisha. Akasema wallahi. Nikamwambia wallahi sijamfundisha, labda nimwite mama yake, pengine huenda akamfundisha. Mama yake akasema lala. Nikamwambia wallahi, akasema wallahi sijamfundisha. Nikaona maajabu makubwa. Mtoto alipotoka akasema baba, nina neno la kusema. Wallahi mimi nilimfukuza. Nikamwambia unataka kufanya neno gani? Alipotoka naye akasema ile dua ya kutokea msalani au chooni. Alipofika pale anasema baba, nina neno. Mimi nikamfukuza. Ustadhi Abdul Hamid akasema muache atekeleze ahadi yake, labda pengine kuna neno we hukujua kwamba anaweza akasoma dua na we mwenyewe umekuja umeshangaa, muache. Kweli mimi binafsi nikawaita jirani, wamekuja watu kama 16, nikamwambia hebu ngoja tumsikilize. Akasema maneno yafuatayo, akanambia baba, wewe umeimba kaswida na shidi ya wazazi tujitahidi. Akasema mimi kuimba sijui, bali mimi nataka nitamke, mimi nataka niifanye kazi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi nikauliza mara mbili mbili tena. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimevaa shati la mikono mirefu, lile shati mpaka nikawa nimeloa jasho kwa sababu kutokana na yale maneno. Hilo la kwanza. Lakini la pili akasema nataka nimuombee dua ustadhi baba yangu huyu Abdul Hamid, baba yangu mdogo, nimuombee dua. Hapo sasa ndipo walipokuja kunichanganya mimi. Nikamwambia utaomba dua gani? Nikataka kumfukuza Ustadhi Abdul Hamid, akasema bwana usimfukuze kwa sababu mimi kwanza mimi ninaumwa kichwa cha muda mrefu sana, na wewe unajua tukiotembea mpaka mimi nashika mwemvuli, hujui labda mimi jua langu mvua yangu nakuwa na mwemvuli, kwa sababu mimi nasumbuliwa ndani ya miaka 18 nasumbuliwa na kichwa.
Huenda ikawa atanifanyia dua huyu mtoto. Nikamwambia atamfanyia dua gani huyu, atakufanyia dua gani? Akasema mtoto akasema nitasoma kul a'udhu birabbil falaqi, kul a'udhu birabbin nasi, alafu atasoma na ayatul kursi, na amesoma vizuri fasaha kabisa. Na akasema baada ya hapo baba akanambia mimi, baada ya hapo nataka twende kijijini kwenu ulipozaliwa wewe, kwa baba yako, ulipomzika baba yako. Na yeye hajawahi kwenda hata siku moja, wallahi hajawahi kwenda. Kweli pale pale akamwita Ustadhi Abdul Hamidi, akamwambia naomba, akamwambia mama yake, naomba chupa ya maji, naomba kitu kinachoitwa mtunguja, naomba kitu kinachoitwa mtunguja. Sasa mimi nikawa nafikiria, ya Rabbi, mtunguja ni kitu cha aina gani? Hali sasa imeshabadilika, mtunguja ni kitu cha aina gani? Mpaka akatokea mama mmoja akasema, mimi nahisi kwa sababu sisi kwetu bara huku kuna kitu kiko kama hivi. Akasema ndicho hicho hicho, basi naomba niletewe. Akasema naomba kitu kinachoitwa mwingajini, naomba kitu kinachoitwa habati sauda. Akakusanya vitu vya aina saba, akakoroga katika maji, akampa Ustadhi Abdul Hamidi, akamfanyia na ile dua. Akamwambia, si unaona bwana, mwache atekeleze azima yake, kwa sababu huyu ni mtoto mdogo, huyu hana dhambi, akifanyia dua huenda ikawa Mwenyezi Mungu mimi nikapona, kwa sababu nimehangaika sana. Kaambia sawa. Baada ya hapo, kesho yake tukatoka mimi na Ustadhi Abdul Hamidi na ule mtoto, tumekwenda mpaka kijijini. Baba yangu mimi amefariki muda mrefu 2005, ambapo siku natengeneza kasida hii, na ndivyo alipofariki baba yangu pia. Tulifika mpaka maeneo yale, kufika katika makaburi yale malalo watu waliokufa, akahesabu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Alipofika kwenye la sita pale, manake wazee wa zamani huwa wanawekewa vijiwe ndio mashahidi, kenda akashika lile. Mimi kidogo nikastuka, nikasema ya Rabbi, hiki ni kitu cha aina gani? Mtu mwingine anaweza kaona kama ni vitu vya ajabu ajabu, lakini wallahi mimi nilikuwa silali usiku, silali. Akanambia naomba unisikilize mzee. Nikamwambia nakusikiliza. Akanambia uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Akaambia umeona nafasi hii? Nikamwambia nimeiona. Hii nafasi umeiona? Nikamwambia nimeiona. Sasa mimi kuanzia leo naomba dua, naomba dua utangulie kufa uzikwe hapa. Kwanza nilivyozungumza hivyo, alivyozungumza hivyo nilimwambia Nikajifanya kama sikusikia kidogo, labda pengine kakosea. Akarudia vile vile na akasema napaombea dua mahala hapa asizikwe mtu yoyote, uje uzikwe wewe. Na wallahi juzi juzi kabla hatujakuja huku tumekwenda kuzika, ndio tumepanga safari ya huku, tumekwenda kuzika. Sasa nikawa nafikiria ile nafasi, mimi nikawa nawashawishi watu sasa, bwana, ile nafasi vipi? Ambia sema mimi sijui, mimi sijawahi kufika kule. Tumekwenda na jeneza ile, tumefika pale sasa naangalia labda pengine pale tumepapita bwana. Tumekwenda kule, wameenda kuchimba kule, pale pameachwa vile vile. Nikasema haya hapa mahala bado pananidai mimi. Tumswalini Mtume. Akasema lingine, akasema mahala hapa napo pia nizikwe mimi. Kwa hiyo mimi, wewe na babu tuzikwe pamoja. Sasa ndio nataka kukwambia. Akanambia ndio nataka kukwambia. Nikamwambia niambie. Akasema sasa kuanzia leo nataka unipeleke kila sehemu nikawaombee watu dua na dawa yangu hii ya mtunguja. Nikawaombee watu dua na dawa yangu hii ya mtunguja, kila mmoja awe anatumia hii kwa uwezo wa Allah. Basi mimi ninakuwa nafata tu nyuma, akenda akifika sehemu anaomba dua, anawapa, akifika anaomba dua. Basi imekwenda katika hali hiyo mpaka sasa amefikia umri huu. Lakini baada ya kuonekana sasa kipaji chake kimekuwa kikubwa sana, ndipo wataalam, na ukiangalia katika YouTube, ukiandika Sharifat Haitham, utaona anafundisha katika shule za level ya juu. Anafundisha huyu, anasoma, lakini pia naye anafundisha. Angalia katika YouTube. Na leo pia nadhani atafundisha. Tusemeni insha Allah, semeni insha Allah, semeni insha Allah. Wangapi anasema leo afundishe? Kina baba ndio watu wa kwanza, kina mama mmechelewa. Tumsalini Mtume. Na alhamdulillah ametembea katika nchi nyingi, amekwenda Zimbabwe, amekwenda Kongo, katika